Switi Pili akamsogelea Alkama na kumuuliza.
Mwanasheria, ina maana mali zote za Faraji hivi sasa Ana ndiye mmiliki halali wa mali hizo?
Alkama akamjibu, yes, kila kitu kilichokuwa kinamilikiwa na Faraji hivi sasa kinamilikiwa na Ana. Faraji alikaa chini huku akisema, hapana, haiwezekani mwanasheria. Jambo hili linawezekana vipi ikiwa mimi mwenye mali hakuna nilipothibitisha kwamba nampatia yeye mali zangu? Mwanasheria Alkama akasema, mimi aliniita ofisini akaniambia mumeongea na mumekubaliana hivyo, kwa hiyo niandae nyaraka rasmi za kuthibitisha hilo. Nikaandaa zile nyaraka vizuri, nikasaini sehemu yangu kama mwanasheria na yeye akasaini sehemu yake, na akasema atakuletea wewe gerezani ili usaini sehemu yako. Baada ya siku mbili nikafata pale ofisini kwake hizo nyaraka, nikakuta tayari zikiwa zina sahihi yako. Iweje unasema sasa wewe haujathibitisha popote kumpa mali zako? Faraji akasema kwa hasira, hapana bwana, mimi sijawahi kusaini mkataba wowote wala sehemu yoyote kwamba eti nagawa mali zangu, zaidi ya yale makubaliano ya yeye kuwa msimamizi wa mali zangu, na tulisaini mbele yako wewe kule gerezani. Sasa leo unakuja kuniambia vitu gani hapa? Mwanasheria Alkama akasema, mimi hapo sina kosa na hali halisi iko hii. Kabla hajamaliza kusema, huku Faraji akasema, hilo jambo halipo. Nachokiona hapa ni wewe kuwa umeshirikiana na dada yangu kunitaifisha mali zangu, si ndio? Alkama akasema, mimi sihusiki, nimefuata maelekezo ya dada yako na hivi sasa mimi ndiye nimekuwa mwanasheria wake. Faraji alibaki mdomo wazi kwa mshangao, alafu akainamisha sura chini huku akisema, mwanasheria, naomba unyanyuke na uondoke, naomba uende haraka iwezekanavyo. Alkama akasema, lakini jambo hili. Kabla hajamaliza kuongea, huku Faraji aligonga meza na kusema kwa jazba, nimesema unyanyuke uondoke, bado unielewi? Mwanasheria Alkama akanyanyuka na kutoka nje haraka. Kisha Switi Pili akaendelea kumshika Faraji mabegani huku akimwambia.
Relax baby. Calm down please.
Faraji akaonekana kuwa ni mwenye hasira kali huku akisema, sikubali, mali zangu ni lazima zirudi, ili swala haliwezekani. Switi Pili akasema,
Kumbe dadako ni mshenzi kiasi hiki, anakutapeli mpaka wewe mdogo wake wa damu. Baby, nipo pamoja na wewe, yaani naungana na wewe katika hili kwa asilimia zote.
Baada ya hapo Switi Pili alimkumbatia Faraji ili kumfanya apunguze hasira. Muda huo Babra akawa ndo anaingia katika chumba alicholazwa mdogo wake. Wakasalimiana na kisha aliweka blanket kwenye kochi huku akisema,
Nimeona ni bora jioni ya leo nirudi na blanket hapa wakati wa kulala, maana hizi air condition zenu zinafanya nihisi baridi kali sana.
Emmanuel akauliza, dada, ulikwenda nyumbani kwa mama yake Jeni? Babra akamtazama mdogo wake kwa mshangao, kisha akasema,
Kumbe hicho ndicho nachokiwaza hapa pekee. Yaani mimi naongea mambo mengine na wewe unaniuliza vitu tofauti. Ya, nilikwenda lakini nimefukuzwa kama mbwa. Hakuna chochote nilichokiongea, ila nilichokigundua ni kwamba hakuna harusi iliyofanyika. Maana nilipogusia tu swala hilo, Jeni alikuwa mkali kuonyesha kwamba kuna maumivu fulani nimemtonesha kuhusiana na hizo sherehe.
Emmanuel akaanza kutabasamu taratibu, mara akaanza kucheka kiasi kwamba Barbara alibaki akimshangaa mdogo wake. Wakati huo Sara ndo anafika nyumbani kwa Glory, ambapo walikumbatiana kwa furaha na kujuliana hali. Kisha Sara akauliza.
Shoga yangu, kwanza pole. Nimesikia Yusufu amepotea wiki nzima hii haonekani.
Glory akatabasamu na kusema kwa madaha.
Mimi ndiye niliyempoteza na sasa nimemrudisha.
Sara akatoa macho kumshangaa Glory huku akisema.
Wow! Kumbe wewe ndo umelifanya hilo jambo. Rafiki yangu we kiboko. Na vipi hilo swala la kuoa nilolisikia rafiki yangu? Unaruhusu vipi nsamboi wako aoe wakati umeyaona yalonikuta mimi baada ya kumruhusu Gerard aoe? Mpaka leo hii penzi langu halijakaa vizuri.
Glory akamjibu.
Sababu ya kumpoteza Yusufu ni kwa kuwa sikutaka aoe. Tena mimi nilikuwa katika hali mbaya zaidi yako kwa sababu Yusufu alitaka kuniacha ili aoe. Bora hata wewe Gerard alioa bila kukuacha.
Sara akasema.
Hamna hata kilicho bora rafiki yangu. Sawa, sikuachwa wakati anaoa, lakini niliachwa baada ya mke wake kutufumania. Kwa hiyo hivyo unavyofanya shoga yangu, mimi wala sikupingi. Ni vizuri tu, kwa sababu mimi swala la kumruhusu Gerard aoe ninajuta na nitaendelea kujuta maisha yangu yote. Pale ndo niliharibu penzi langu kwake.
Glory akanyanyua mikono huku akisema.
Na baada ya kufanya hivyo, amenivesha hadi pete ya uchumba hii hapa, na hivi karibuni ananioa. Yaani penzi limerudi kwa kishindo. Sasa hivi Yusufu ananipenda kuliko mwanzo. Hapa navyoongea kashanipeleka mpaka nyumbani kwao. Ndugu zake wamenikataa asinioe, lakini yeye mwenyewe anasema, Glory, usijali, mimi nitakuoa tu, hata mama yangu afufuke aje hapa niambie nisikuoe, sitomsikiliza, nitakuoa.
Sara alimpongeza sana Glory na ndipo akaanza kupanga mipango ya harusi hiyo. Muda huo Farhani ndo anatoka darasani moja kwa moja akaenda parking, na wakati anasogea karibu na gari lake ndipo akasikia mtu akimuita, Farhani Masani. Farhani akageuka nyuma haraka, akashtuka kumuona Mr. Jerry, hali iliyomfanya Farhani akawa mpole sana kupita kiasi. Mr. Jerry akasogea pale na kusema, Farhani mwanangu, nimekufuata ili nije kukuchukua tukaishi wote mwanangu. Achana na maneno ya mama yako, kwa sababu hata wewe ukweli unaujua kwa mimi ndiye baba yako mzazi. Farhani akasema, baba, mimi utanisamehe kwa sababu sina budi kufata kile ambacho mama anasema. Mr. Jerry akasema, Farhani, wewe ni kijana mkubwa, ni mtu mzima hivi sasa. Unakuwaje kwamba unafuata maneno tu ya mama yako, kile anachokuambia unakubali eh? Maisha yako yote umekuwa ukiniona tangu bado mdogo, mimi ndiye baba yako mzazi. Achana na maneno ya mama yako.
Farhani akasema, natamani kufanya hivyo baba, lakini I'm so sorry. Farhani akafungua mlango wa gari, akaingia na kuwasha gari, akaondoka zake. Wakati huo Mr. Jerry analitazama lile gari linavyoondoka huku akifikiria, wameshamlisha maneno ya sumu mtoto wangu. Ah, sawa, lakini sitokubali. Kisha Mr. Jerry akarudi ndani ya gari lake, akaingia na kuondoka. Siku ya pili asubuhi, Ana alipofika katika ofisi za makao makuu ya kampuni ya SP, akakutana na Junior akiwa na yeye ndo anafika. Hivyo Ana alipaki gari na kuteremka, kisha akaenda kusalimiana na Junior, alafu akaongozana kuingia ndani ya ofisi ambapo alijumuika na sekretari kwenda kumwonyesha Junior chumba chake cha ofisi. Baada ya hapo, Ana akaenda kuingia ofisini kwake, ambapo mara baada ya kukaa kwenye kiti, ghafla mlango ulifunguliwa, akaingia Faraji akiwa ameongozana na Switi Pili, jambo lililomshtua Ana mpaka akasimama na kuyatoa macho kwa mshangao. Sugar Mama